Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea mitaani na pia kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea mtaani. Lakini siku ya leo ni vizuri sana tuendelee kujifunza katika maisha yetu ili hayo mafunzo yaweze kutusaidia katika maisha yetu na katika harakati ambazo tunazipitia kila inapoitwa leo. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu kitu kimoja kinachosema hivi: kufeli shule haimaanishi kuwa hauna akili. Kwa hiyo mtu ambaye amefeli shule haimaanishi kuwa hana akili. Kwa hiyo ndio maana kuna watu wengine walifeli shule, wakafeli masomo, wakafeli vyuo, lakini walipoingia kwenye biashara wakafaulu katika biashara, wakapata mafanikio makubwa katika biashara ambazo waliamua kuingia. Ipo hivi, kikawaida kabisa shule haihitaji kila mtu, lakini ndio maana unakuja kuangalia unakuta serikali inapigania, inafanya juu chini kuhakikisha watu wote wanajua kusoma na kuandika. Ndio maana kuna elimu ya msingi. Ile elimu ya msingi ni elimu kwa ajili ya watu wote, ili watu wajue kusoma, kuandika na mambo kadhaa ambayo yanahusu katika jamii. Kwa hiyo elimu ya kuendelea hiyo inawahitaji watu wachache. Na ukifika vyuo, ndio maana unakuja ukiangalia katika nchi ya Tanzania utakuja kuona kuwa shule za msingi ziko nyingi sana, zinafuatia shule za sekondari form 1 mpaka form 4 unakuta zipo nyingi nyingi. 5 na 6 unakuta zimepungua. Vyuo vikuu unakuta viko vichache, kwa sababu ina maana kubwa sana hiyo kitu. Kwa hiyo wewe, point kuu ya serikali ni kuhakikisha watu wote wanajua kusoma, kuandika na mambo kuhesabu na vitu vichache ambavyo ni vya muhimu. Baada ya hapo kuna watu wengine inabidi wasome waje waajiriwe, lakini pia kuna watu wengine ambao inabidi wajiajiri na watu wengine inabidi wajiajiri, alafu baada ya kujiajiri wawaajiri wale watu ambao wamesoma ili waje wafanye kazi katika makampuni yao ama waje wafanye kazi katika shughuli zao ili waweze kusonga mbele. Kwa hiyo kufeli kwako shule usijisikie vibaya wala usijione kama wewe ni mkosaji sana, lakini tambua kuwa wewe shule imekuacha ili uende ukafanye mambo mengine, na pia ukifanya vitu vingine unaweza ukapata mafanikio ambayo ni makubwa sana katika maisha yako. Niseme hivi kuwa asante sana kwa kutazama video hii. Mwenyezi Mungu akubariki.